Leo nimekuja kwa Mama Omary, nimemkuta yuko jikoni. Bibi, bibi.
Bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi, bibi yetu bibi, bibi huyo, bibi analia bibi, bibi huyo, Nampenda bibi, bibi huyo, bibi jamani eh.
Wampenda eh. Aya.
Eti.
Shikamoo.
Ah, babu Mzima sijui.
Wema mzima? Za masiku.
Ah, safi.
Nimetoka zangu hivi maeneo ya Chanika.
Ehe. Ehe.
Nikasema ngoja nipitie kwa huyu nani?
Kwa bibi.
Kwa bibi nimsalimie.
Ehe.
Mama Omary.
Eh, ndio yeye Mwingine wa kufoji.
Jamani. Kwanza unapika nini jamani?
Napika futuru.
Futari gani unapika leo?
We acha tu nimepika pika hiyo.
Nini sasa?
Vitambi tambi.
Na nini?
Na marage.
Tambi na marage.
Eh, tambi marage.
Wapika wewe?
Ah, nashukuru nimempata mwanangu huyu ananipikia.
Mtoto wa nani huyo?
Huyo?
Eh.
Ah, huyo mtoto wangu, mtoto wa dada.
Mtoto wa dadako amekuja kukutembelea?
Eh. Eh.
Eh, mashallah, mashallah, amekuja kutembelea leo.
Mm.
Ah, jambo zuri. Kwa hiyo hapa unapikiwa leo.
Napikiwa.
Basi mimi nikasemaje, ikifika jioni jioni hapa niende kwa Bibi Omary nimuone jinsi gani anavyofanyaje, Anavopika, maana unaweza watu wanasema huyo mke sawa anajua kupika.
Eh. Anavyopika. Ah. Mwambie aje aingie huyo mtu afu aone kiliontoa kanga manyoya.
We acha eh.
Ah, mimi napika nakarangiza Mm.
Mwenyewe. Pishi gani ambayo unapenda sana kupika?
Ah, mimi napika ubwabwa wa maji na mboga ikiwa kama samaki, ikiwa kama kuku na karanga.
Aha. Kuku bibi we, kuku la kaanga eh.
Kuku na nkaanga vizuri.
Eh, Kuku la nini? Unaweka kiungo gani na kiungo gani?
Mimi kwa vile uwezo sina wa hela siweki kiungo, naweka baada ya kitunguu, nyanya imekwisha, mafuta imekwisha, habari.
Eh. Ehe. Eh. Kama ukiona uwezo wa hela
Niko na uwezo wa hela natia na viungo
kama
vile wanaotia kwenye mboga.
Sasa wewe sawa, una uwezo na hela, viungo vinavyotia kwenye mboga ni vipi?
Viungo sasa Si ninavyoona wenzangu wanavyonunua.
Sasa wewe sawa, wewe unavijua mwanamke viungo vikwavi vinaitwaje?
Mimi navijua, mimi navijua.
Eh, viungo.
Sivijui, lakini nasikia wenzangu wanaopikia viungo kama viungo mboga, sijui ladha, sijui kitu gani wanaweka. Lakini mimi maisha yangu nakuambie mbili kwangu mwanaume achukua mwenyewe na ajui si viungo si kidudu gani sijui ladha sijui nini, amna ndobo kirebe eh.
Eh. Eh. Ehe. Eh. Eh, eh, eh. Eh, eh.
Eh.
Jamani.
Eh.
Makubwa. Omie. Oya wewe, unaenda wapi? Haya. Kwa mume shughuli anayo hapa.
Eh.
Mama lakini mama amerudi.
Mama.
Eh.
Mama arudi wapi na wakati anapikia baba mlezi?
Ii.
We.
Toba toba. Ila bibi yangu, mama anaolewa, wewe mchumba upati.
Eh? Sina nashangaa mimi yeye ana nyota, nyota zake yeye tujazichukua ndugu yangu.
Eh.
Eh, Eh, mimi sina nyota ya kuolewa.
Wewe nyota huna.
Nipo nipo tu kama nzigo riziki kitako.
Sasa bibi, watu wanajiuliza wewe sasa hivi ukienda kuolewa utaenda kufanya nini kwa mwanaume sasa hivi?
Eh? Kuolewa nifanye nini?
Eh.
Ukikubali kuolewa unaambiwa ukikubali kuolewa.
Bibi bwana wewe. Ah, ngoja nitulie kwanza nisiongee mengi. Bwana, nilikuja kushuhudia leo vishia. Sasa bahati mbaya upiki bwana. Jamani, tumekosa uondo leo, nikataka tuje niwaoneshe jamani jinsi gani bibi yetu anavyoandaa futari, anavyoandaa kila kitu yeye mwenyewe. Sasa tumekosa uondo, bibi ampata mgeni, mtoto wa ndugu yake ndo hapa anapika, lakini vitu naona vishaandaliwa kwa ajili ya kupika nini futari, lakini tambi si ya dakika 0 tu. Tambi zinapikwa dakika 0. Hata unajua mimi tambi pia napenda sana.
Hivyo eh?
Eh, yani mimi tambi napenda, hata mimi kwangu kufuturu huwa nafuturia tambi.
Mm. Na mimi mwenyewe ndo naipenda.
Ni rahisi sana kupika tambi, tofauti na nani nyingine kuliko nani futari nyingine. Kwa ina maana hapo dai se. Haya bwana, mimi nilikuja kusalimia, kukujulia hali. Nilikuwa napita tu hapa nikasema siwezi kupita hivi hivi bila kumnani. Natoka Chanika, nilipitia njia ya huku.
Ah.
Kwa sababu naona ni rahisi kuliko kuzunguka kule Mbagala kule hivi hivi. Kuna bibi fani naye ni kipofu. Ana matatizo ya macho kama wewe. Sasa nilimpelekea futari. Kwa hiyo nikasema ngoja na mimi nipite hapa nimuone nani? Mama Omary. Mwanamke wa shoka. Mwanamke rangi moja.
Rangi moja.
Ila bibi, sema ukweli. Rangi unayo nzuri. Mashallah. Watu wanaambiaga bibi jamani ana rangi nzuri.
Na rangi mzuri na sura. Na kiwiliwili cha nguo nacho.
Una rangi nzuri na sura.
Na sura na kiwiliwili cha nguo nacho.
Wacha wewe.
Chochote nitachokibandika mwilini kwangu kinanienea.
Kinakuenea. Hivi baibui yale yameisha?
Baibui lipo.
Yale mengine yameshachoka au bado hajaanza kuchoka?
Imechoka, mimi sina vaa. Navaa, nikienda safari navaa, nikiwa nyumbani navaa, basi haina hata shida.
Jamani. Ila mashallah bibi, mimi nachokupendea unapenda kujistiri. Yaani hata nikikukuta siku yote lazima nikukute umevaa majuba yako. Mashallah mwenyewe umependeza. Haya bwana, haya Omari.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Nimekuta unaongea na simu nikasema ndugu yangu unaongea na shemeji nini?
Hamna.
Mbona niona sauti kama vile usijali mama nitatuma tu.
Hamna bwana.
Kwema lakini.
Ya kwema.
Mambo yanasonga.
Sasa mshikamoo.
Marhaba mzima.
Jana mshukuru.
Fresh kabisa.
Ya fresh.
Na vipi umefunga leo?
Nimefunga.
Umefunga eh?
Ya.
Basi hakuna shida, nikuja kuwasalimia hapa, sina mimi jipya, napita tu hapa.
Ya basi sawa, nashukuru pia.
Vipi ulienda kwa shemeji yako?
Shemeji sijawahi.
Jana walikuja.
Ila jana dada ndo alikuja.
Mama Fahadi.
Alikuja.
Alikuja hapa. Alikaa mpaka saa ngapi?
Alikuja hapa karibu kwenye saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi.
Akaondoka mida saa 11 mida kama hii.
Na akaondoka. Alikuja na nani?
Alikuja Sofi na Hamza na yule nani Mu.
Na Mu Mustafa. Amekuwa eh?
Sasa hivi mkubwa.
Mustafa.
Yeah.
Sasa mimi Mu unajua alikuwa zamani ananiogopa. Lakini juzi kati hivi kama nimeenda nimwambia Mu njoo, akaja kabisa.
Yeah.
Kweli aisee dunia inaenda mbio sana. Aisee dunia maisha anasonga mbele sana.
Yes.
Haya bana bibi, mimi naenda basi.
Haya bwana.
Unaambia nini watu hapa?
Naambia nashukuru. Wanisaidie kama inavyokuwa. Wapate riziki. Naombea kila la heri.
Ehe.
Unanicheka nini?
Sasa shida kuangalia. Unajua mimi nikikuona napata furaha.
Eti unapata faraja.
Faraja. Sura yako tu mwenyewe faraja tosha. Kwa hiyo mimi na mwenzako napendaga kukuona tu, nikija kusalimia hivi nikuone kidogo basi.
Na mimi kwenye simu napenda nikuone tu.
Sasa kwenye simu unanionaje?
Tumekuona kwenye simu bwana.
Wapi?
Kwenye simu.
Lini umeniona wewe? Eti Omari, mama bibi ameniona lini? Kwenye simu. Lini umeniona kwenye simu? Mwanamke wewe una mambo.
Haya bwana.
Umeniona lini bibi kwenye simu?
Sijakuona bwana, lakini wamekuona kule akina Fadi.
Akina Fadi waliniona, ambia nani anko Fabi amekuja.
Tumemuona kule kwenye simu.
Kwenye simu.
Tumemuona. Unamwogeshogesha mtu.
Yule mgonjwa aitwa Lama yule alikuwa anaumwa, nilikuwa namuogesha.
Basi wewe, basi akasema kaka Fadi tumemuona Fadi.
Na wewe wamekuona wamesema?
Akamwambia hajaniona, hawajajua hiyo wenyewe wamechezea chezea tu ndio mpaka akakuona wewe.
Wakaniona mimi.
Lakini ile nani wenyewe hawajui.
Hawajui nani channel ile.
Hawajui.
Haya basi mrembo wa zamani.
Haya.
Au paka mrembo paka leo hii. Mrembo wa zamani au mrembo wa kisasa?
Mrembo wa zamani.
Mrembo wa zamani.
Mimi sio nani wa sasa hivi.
Wewe sio wa sasa hivi.
Wa zamani bwana.
Sio mtoto wa 2000.
Mimi ni mtoto wa 10,000 na ngapi?
Mtoto wa 10,000 na ngapi? Mtoto 10,000 na ngapi? 14 au 15?
16.
Mtoto 10,000 mtoto wa 16. She unaandaa kanzu zaidi kabisa. Mbona sikuelewi wewe? Au she unataka uoe?
Awe mwanangu ana nini?
Jamani, kwani watu wakioa na nini bibi?
Hela ana.
Kwani watu wanapenda hela? Mtu apenda, unajua kila ukioa hata Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki.
Mkishakuwa wawili ile riski Mwenyezi Mungu hawezi kuwanyima.
Hivyo eh.
Unajaribu tu, sio mpaka uwe na hela.
Ah, sawa.
Kila maisha ni kujaribu, hata ndoa jaribu.
Atatafuta basi.
Wewe unataka mwanao aoe?
Ii, kama sasa mtoto ujue akioa unajua kumbe nimelea vizuri.